Nasema kuna sauti inaongea saa hii, na hiyo sauti inaongea under the prophet of God, na inasema ya kwamba whatever you shall do, I shall be with you.
Amen.
Wherever you shall go, I will go with you.
Yes. Yes.
Whatever you will plan, I will be there. Anasema kila ambacho utakachopanga nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hivyo usiogope.
Amen.
Ninakuombea siku ya leo, neema hii ikubebe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Hakuna sauti ingine itakaongea kushindwa kwako. Hakuna sauti ingine itakaongea kulemewa kwako, maana kile ambacho utakachosema ni lazima utafaulu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema ukafanikiwe, ukafanikiwe kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Nasema ufanikiwe kupitia kwa sauti ya Mungu. It is only the voice of God which does not lie.
Yes.
Ni sauti ya Mungu peke yake ambayo haidanganya. Akisema utapata watoto, unapata. Akisema utapata kazi, unapata. Mimi naomba leo sauti iongee, kile hauna upokee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Kile ambacho hauna upokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema ukienda kutafuta kazi, pata kazi.
Yes.
Ukienda kutafuta ndoa, ingia kwa ndoa ya heshima.
Yes.
Ukienda kutafuta kufanya biashara, fanya biashara ya heshima.
Yes.
Upokee vitu za heshima heshima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Siwe sehemu yako. Tupe Yesu makofi mazuri zaidi.
Amen.
Wakati ambapo tumeweka tegemeo letu kwa Mungu, huwa hatuanguki. But the moment tumeweka tegemeo letu kwa wanadamu, huwa wanatuangusha. Inua mikono yako ukielekeza kule kwa madhabahu yote miwili, tuinue kwa hivi, tuseme kutoka leo. Inua mikono hiyo straight kabisa, sema kutoka leo, kile sauti inaongea katika madhabahu ya wachawi na waganga kupitia kwa hii madhabahu, hiyo sauti ikaporomoke, hiyo sauti ikaishiwe na nguvu, kile sauti inaongea magonjwa ikachomeke kwa jina la Yesu.
Kutoka leo kila sauti inaongea katika madhabahu ya wachawi na waganga kupitia kwa hii madhabahu, hiyo sauti ikaporomoka, hiyo sauti ikaishiwa na nguvu, kila sauti inaongea magonjwa ikachomeke kwa jina la Yesu.
The voice of God in my altar right now, ongea ushindi.
The voice of God in my heart right now, ongea ushindi,
Inua mikono, sema nitafanikiwa, sema nitashinda vita kwa jina la Yesu.
nitafanikiwa, nitashinda vita kwa jina la Yesu.
Unajua huwa wanaongelesha madhabahu kupitia kwa sauti zao, na zile madhabahu huwa zinaongea.
Amen.
Nasema kile madhabahu yoyote ambayo inaongea kushindwa kwako leo itachomeka.
Amen.
Aya, hauelewi. Nasema itachomeka.
Amen.
Nasema itachomeka.
Amen.
Nasema itachomeka.
Yes.
Nasema itachomeka.
Amen.
Kuna masauti ya mauti ambayo inaongeanga. Mimi nakuombea leo. Leo kuna sauti inatoka kwa hii madhabahu. Saa hii ninapoongea hii, ninasikia sauti inaongea kwa madhabahu. Na hiyo sauti ni ya Mungu. Inasema leo upokee kile ambacho ulikamatiwa na watu kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Nasema kile sauti ya madhabahu iongee ushindi wako, iongee baraka zako, iongee kufanikiwa kwako.
Yes. Yes. Yes.
Inua mikono, sema kile sauti inaongea kwa madhabahu ya shetani leo leo niachilie by fire, by power, by fire, by power.
Kila sauti inaongea kwa madhabahu ya shetani leo leo nimeachilia by fire, by force, by fire, by power.
The voice of the altar, the voice of the altar, right now, ichome madhabahu zote.
The voice of the altar, the voice of the altar, right now.
Sema yeah, sema moto, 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 moto.
Yes. Moto, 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 moto.
The voice of God, the voice in the altar, destroy every power, destroy every dominion.
The voice of the voice of the altar, that the power.
Voice in the altar, voice in the altar.
Yes. Yes.
Ikaongea ushindi kwa maisha yangu na kazi zangu kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Kile ambacho kilichukuliwa katika madhabahu ya shetani urejeshewe.
Yes.
Urejeshewe leo.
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 Yes.
Ninasikia sauti ya Mungu ikiniambia kuna watu walinyang'anywa vitu, kuna watu walinyang'anywa mali, kuna watu waliibiwa nyota.
Kuna watu waliibiwa nyota, wengine ni waimbaji, wengine wanafanya biashara, wengine wako na ndoa za heshima, lakini saa hii ndoa yako inasababisha ulie. Inua mikono yako miwili katika jina la Yesu. Inua mikono yako, elekeza katika madhabahu. Nasema kutoka leo, the voice in the altar, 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 the voice in the altar. Deliver my spirit, deliver my family, deliver my family. Familia yako ikombolewe, watoto wako ikombolewe, kazi yako ikombolewe. Wewe Mungu amekufanya ukomboe familia yenu. Kombolewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema hivi.
Ndio.
Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya damu, damuni ya Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu za
Msalabani mwa Yesu.
Kile ambacho hauna ni mtu alisababisha ukose.
Yes.
Kile ambacho hauna ni madhabahu fulani ilisababisha ukose. Wengine kuna mahali walikuwa na kanisani na ule mchungaji akawalaani. Leo nataka hii madhabahu iongee ushindi kwa jina la Yesu.
Oh, yes.
Iongee ushindi kwa jina la Yesu.
Yes.
Iongee ushindi kwa jina la Yesu.
Yes.
Iongee ufanikiwe kwa jina la Yesu.
Oh.
Under the voice of God.
Yes.
May you prosper.
Amen.
May you prosper.
Amen.
May you prosper. May you prosper.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen. Yes.
Kuna watu mlikosana na wakaenda kwa madhabahu wakaongea maneno, na kile waliongea, mara ukipata mimba inatoka, watoto wako wanakufa ovyo ovyo, hawajui ni nini inafanyika, kumbe nikamata anga. Naomba leo chochote ambacho kiko kwa anga yako kikuachilie kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Nasema the voice of God.
Yes.
Nasema the voice of God.
Yes.
Nasema the voice of God. The voice of God.
Yes. Yes.
Iongee sasa kwa maisha yako, mambo ibadilike.
Yes. Yes.
Inua mikono, inua mikono, funga macho yako.
Yes. Oh.
Funga macho yako, funga macho yako. Kuna watu wanabadilishiwa anga kwa jina la Yesu.
Yes.
Historia inabadilika, maisha inabadilika, historia inabadilika.
Oh, yes. Yes.
Kuna mahali ambapo wamekuzoea, wamekuzoea, wanacheza na maisha yako.
Yes. Oh.
Hiyo kucheza leo inaisha, hiyo kucheza leo inaisha.
Yes.
Vitu zako rejeshewe, mali yako rejeshewe, vitu zako rejeshewe, vitu zako rejeshewe, heshima yako rejeshewe kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Oh. Yes.
Nasema pokea heshima, pokea furaha, pokea vitu zako, pokea leo kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Yes.
Kuna wengine wanafaa kuwa wahubiri, wanafaa kuwa manabii, lakini hamjui nini ilitendeka.
Yes.
Ukiamini under this service, the altar of God itaongea ushindi wako, itaongea baraka, itaongea kibali, utarejeshewa, itaongea baraka, itaongea neema, itaongea baraka, itaongea ushindi kwa jina la Yesu.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Kile ambacho utasikia now now, nasema iongee, nasema iongee, nasema iongee.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
The voice in the altar, the voice of the altar, the voice of the altar inaongea ushindi.
Yes. Yeah. Baba. Yes. Yes, Jesus.
Pokea ushindi wako, pokea ushindi wako, pokea ushindi wako, pokea ushindi wako, pokea ushindi wako.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Every voice which is causing damage in your life, that voice, that voice, that voice, that voice ndani yako sasa inazunguka ndani yako, hiyo sauti izunguke, hiyo sauti ipotee kwa kisirani.
Oh. Oh. Yes. Ndiyo Bwana.
Ai, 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 ai.
Yeah.
Nasema kile sauti ambayo si ya Mungu na iliongea ushindwe, iliongea usiolewe, iliongea usiwe na pesa, hiyo sauti iliongea, hiyo sauti iliongea, ipigwe kwa kisirani, ipigwe kwa kisirani, ipigwe kwa kisirani, ipigwe kwa kisirani, ipigwe na upofu, ikose mwelekeo, ikose njia kwa jina la Yesu.
Yes. Oh. Yes. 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 Ndiyo Bwana. Oh. Oh. Yes. Amen.
Acha nikwambie, when you see yourself una prosper na unarudi nyuma, uelewe ya kwamba there is a voice in a certain altar and it is causing damage in your life.
When you see troubles in your family, don't worry, don't blame your husband, don't blame anybody, don't blame your parents, don't blame anybody. Usilaumu mtu, uangalie ile madhabahu huko iko namna gani na mwenye ako kwa anga yako ni nani. Madhabahu ya kwenu mahali umeolewa kuko namna gani, na kama kuna madhabahu iliinuliwa hiyo ya kichawi, ukiwa hujaolewa hapo, ukiwa hujazalia hapo, ukiwa hujakutana huyo mwanaume, hiyo madhabahu itakupiga. Na ndio maana nasema leo, voice of God, nasema sauti ya Mungu iongee.
Yes.
Ikiongea ushinde, ufanikiwe.
Yes.
Ikiongea upate baraka.
Amen.
Ikiongea upate neema.
Amen.
Ikiongea ukombolewe.
Amen.
Ikiongea upate ushindi.
Amen.
Ikiongea ushinde. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ushajiuliza ni kwa nini ukipata kazi inaishanga? Ushajiuliza ni kwa nini wewe ni mtu mzuri lakini hakuna mtu anakuulizanga hata mambo? Yaani kukwambia tu mambo fiti. Mambo linakuwanga fiti, mambo poa. Yaani unapata hata mambo kuambiwa na mtu mambo ni shida. Yaani utembea utaita mote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo naomba any voice which is controlling your life, hiyo sauti inayokuongoza na si ya Mungu na inasababisha mateso kwako, ichomoke ndani ya moyo wako leo.
Amen.
Ichomoke na ichomoke mbio, ichomoke na ichomoke mbio katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Wacha nikwambie, kuna watu wanasemanga mimi ni wa ukoo fulani ndamu. Sijui kama hujasikia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anasemanga mimi ni wa ukoo fulani ndamu. Inamaanishaje? Inamaanisha chochote ambacho anachokifanya, kama hata kifanya another tribe, hawezi fanya. Kwa sababu wakati uliolewa mahali uliolewa, uliambiwa hapa watu hawaendangi kanisani. So you are staying under the voice of that tribe. Kuikala ungu wa wale ambao uliolewa kwao. Wakati ulioa, ukaoa mtu akakwambia mimi si wa kanisa. Na ukaanza kukaa under the voice of your woman, of your girlfriend. That is why unaona a girlfriend hapa anapata, msichana hapa anapata boyfriend, na kutoka hapo anapotea kanisani. Why? Maana anakaa under the voice of the boyfriend. Leo naomba Mungu akupatie divine control. Uwe unakaa under the voice of God. In Jesus' mighty name.
Amen. Amen.
The voice of God iwe inaongea in whatever you do.
Yes. Amen.
In Jesus' name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anybody who is controlled by the power of God has that future. And anybody who is controlled by the another altar, unakaa katika shida. Leo hakuna madhabahu itakayokufinyilia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema hakuna sauti itakayoongea kinyume chako.
Amen.
Mtu angeelewa kile nasema leo, ungetoka hapa uende ufanikiwe.
Amen.
Ungetoka hapa uende upokee vitu ambazo si za kawaida.
Amen.
Ungetoka hapa ufunguke akili mama, uanze kufikiria vitu kubwa. Uanze kufikiria vitu kubwa sana. Uanze kufikiria vile ambavyo utashinda vita. Kuna madhabahu huwa zinaongea kifo kila mwaka, na ikiongea watu wanakufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo nataka tuwaregeshee kisirani. Nasema tuwaregeshee kisirani. Under this voice of God, any voice in your family, any voice in Nairobi, any voice katika ploti ambayo unakaa, hiyo voice ambayo inaongea, inaongea kushindwa kwako, usiogope, usiogope.
Amen. Yes. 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 Yes.
The Lord is with you. The Lord is with you. In Jesus' name.
Amen.
Ninapoongea saa hii, kuna mtu ako hapa na kuna watu mmekosana na wao kwa ploti ambao unakaa. Hiyo ploti unakaa, kuna watu mmekosana na hawakupendi. Through this voice of God, watanyamaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema watanyamaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Watanyamaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Watakuachilia kwa jina la Yesu. Under this voice of God, inawanyamazisha wote. Wataanza kukuheshimu. On Sunday utakuja hapa na testimony. Utakuja hapa na testimony kwa jina la Yesu. There are people who we call them troublemakers.
Troublemaker. Troublemaker ni mtu ambaye anaweza kuleta shida mahali popote, anytime, anywhere. Unapata amewakoroga, anaweza kuwakoroga kwa ploti mzima, anakupiganisha na huyu, anakupiganisha na huyu, anakupiganisha na huyu, anakupiganisha na huyu. Alafu akikuja upande wako ni rafiki yako na rafiki huyu mwingine, anawakoroga. Hata hapa kanisani unapata huyu ni rafiki yake, lakini zile message amebeba zangu za uongo ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo nakuombea neema hii iwe juu yako.
Amen.
Any voice which is controlling you na inasababisha uingie kwa shimo, hiyo sauti itapotea kwa anga, itapotea kwa anga katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Hata kuna wengine wanakosanisha mafamilia zao na watu. Wewe ti umundu oka akosa simu yaku akandika message na kunenge mukau kana nenge mwimi asoma message isu mwema wewe na rafiki yako Lydia Jenice osa simu yako akaandika message akwandikia your boyfriend amwitite kumba wewe ng'ombe muno windia katumi na nikaa bona ine anachukua hivi anasoma anakuambia hata wewe ni ng'ombe, hata wewe ni shetani, tusiwahi patana mahali. Na kutoka hapo una keep distance, mnaanza ku keep distance na hakuna mtu anajua mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Any voice, any voice, leo nyamaza kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
You will never be controlled na sauti yoyote ya kishetani katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Sema
Amen.
Hebu endelea hiyo mstari inasema,
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe.
upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nao. Ningekuwa ningepigia Yesu makofi kwa hiyo. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja
Mengi nawe, na katika mito haitakugharikisha.
na katika mito haitakung'arishisha.
Uendapo katika moto
Uendapo katika moto hautateketea.
hautateketea, wala mwali wa moto.
Siinue mikono yako juu useme hata nikipita katika moto.
Hata nikipita katika moto.
Hata nikipita katika moto.
This is the surety.
Yes.
Bwana asifiwe. My sister, this is the surety from God.
Amen.
Hata ukipita katika moto, hiyo moto haitafanya nini?
Haitakuchoma.
Haitakuteketeza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wamebeba maneno iko na moto, wakiongea hivi unachomeka. Leo nataka tubadilishe hapa. Ukiongea wewe wanachomeka, ukiongea wewe wanachomeka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Chukua mtu mwambie tubadilishe historia leo.
Tubadilishe historia leo.
Mwambie tubadilishe leo.
Tubadilishe leo.
Nikiongea inatendeka, nikisema inatendeka.
Nikiongea.
Wamekuwa wakiongea nikiwa sijui. Unajua kile kinasababisha usiwe unaongea vitu zinatendeka ni kwa sababu gani? Nikwambie ni sababu gani? Zungumza mtu muulize, unajua sababu?
Unajua sababu?
Mwambie unajua sababu.
Unajua sababu?
Mwambie hivi, kukosa kuelewa Mungu wako.
Kukosa kuelewa Mungu wako.
Mwambie namba 1.
Number one.
Simfanyie hivi, mwambie namba 1. Wewe simuongee, mwambie namba 1.
Number one.
Kukosa kuelewa.
Mungu wako.
Namba 2, kukosa kuelewa madhabahu yako.
Kukosa kuelewa Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu ngapi?
Mbili.
Wacha nikwambie. I believe in God because you have the altar, and this altar every time you give your sacrifice in this altar. Hii madhabahu lazima iongee kushinda kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima iongee kushinda kwa maisha yako.
Amen.
Lazima ipigane vita na laana zote za kikwenu kwa jina la Yesu.
Amen.
Wenye walisema umezaa watoto na hawatasoma, mimi naona wakisoma.
Amen.
Mimi naona wakisoma.
Yes.
Naona wakiendelea.
Yes.
Naona wakifaulu.
Yes.
Naona wakienda university.
Amen.
Naona kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Watoto wako wanaweza badilisha historia yako. Mimi nikisema hivyo namaanisha kile nasema. Watoto wako mama wanaweza badilisha historia yako. Bora uwe na madhabahu iko kinyume na madhabahu za wachawi. Madhabahu iko kinyume na madhabahu za kwenu. Mahali umezaliwa kuna madhabahu. Unajua? Eh? Haya, utakuja Wednesday nikuelezee. Nikuelezee ni nini maana kuna madhabahu fulani Ziko na attacks kwa anga. Ukikuja tu Wednesday nitakuelezea. Ndio maana wanasema watu hao wanakuja every Wednesday kwa ibada. Unakuja wewe ambao uko kazini, kuja mapema. Ukuje tu nikuelezee hii ninapoongea madhabahu naongeaga juu ya nini? Mama, si nikuelezea? Eh? Na ulikuwa umechapa sana. Saa hii unakaa mrembo. Wednesday ukakuja nilikuwa napangia mkutano. Sasa sikupatikana. Amen. Sasa unakaa kama mrembo. Hebu simama kidogo. Unaona? Unaona?
Amen.
Eh? Kuelewa madhabahu. Eh? Unaona? Simpigie makofi mazuri.
Yes, amen.
Huyu si ana 18, lakini Mungu anamfanya anakaa kama under 12. Keti mama. Makofi mazuri. Kwa sababu ya kuelewa madhabahu. Na anakujaga Wednesday. Na alikuwa ananiambia pastor, kuna kitu nilichukia kwenda kwa mapasta. Nikamwambia usinifananishe. Na usikuja hapa ni kama unakuja kunipea pesa. Kuja ni kama unakujia Mungu. Unakuja na samaki. Ukikuja kama unakujia Mungu, nitakupea Mungu na nitakuonyesha Mungu vile anafanyanga kazi katika maisha ya Mungu ya mwanadamu aliye chini. Ataanza kukubadilisha pole pole. Maana unadanganywa sister. Pokea pesa, pokea gari, pokea Bwana. Bwana utamtoa wapi saa hii? Tunaenda ukisema ya Mungu basi amen. Hebu simama. Nani? Simama. Simama mbele ya huyu. Simama hapo mbele ya huyu. Simama niko hapo. Mbele ya huyu. Joshua simama hapo mbele yake. Nani simama hapa Amos. Kadusko kuja simama mbele ya huyu. Joshua simama hapo mbele ya Kadusko. Ndani simama hapo. Haya. Hawa wanatosha. Sasa nimekuombea. Pokea Bwana. Nimepokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa naye Mungu maana ni wa ajabu. Ukitoka hapa katika madhabahu anakukutanisha na watu. Sasa ndani kuja. Unaangalia. Hata hana shughuli na wewe, anaenda. Enda huko. Sasa ndani ya moyo unaanza kuumia. Ona basi sasa mimi kwa maana yangu na nako maana yake nani lenga. Nimekutana na mtu hapa ananikaa amenilenga jamani. Hai, hata nibahatishe nione. Amesema pokea Bwana. Nimesikia hiyo ni vizuri ndani ya moyo. Haya tena Joshua. Tena Joshua na hata hana shughuli na wewe. Anaenda. Bado unazidi kuumia. Mbona nakutana na mtu? Haya, unaenda tena, Shedrack akakuja. Shedrack anakuja amekanyanga sikonyo. Nisalimie. Huyu anakusalimia anakuambia mambo mabiti. Unasema ni kama ndio hapa sasa. Hapa ni kama nimegonga yote. Anakuambia ni salamu tu, anaenda. Like unaumia tu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakuja unakutana na huyu. Huyu naye unapata naye anakanyanga sikonyo, hata ongeleshaji watu. Unajaribu kumwangalia, hata akuangalia. Anaenda. So at the end of the day unavunjika moyo. Unasema hata sitawahi hiyo kanisa, sitawahi kuombewa tena. Aliniambia nitapokea Bwana na wote wananilenga. Sasa badala ya kungojea huyu anakuja kuja na ndio mimi. Sasa umeanza kuwasekesha. Sasa ukutana na yeye. Kuja tu mwendo. Mwendo kuja. Unakasirika tu. Kuja. Unakasirika. Wote umewakasirikia. Na sasa Mungu alikuwa ameandaa, simama hapa.
Walikuwa wanapita na njia, lakini ukakasirika wa kwanza. Mimi naomba leo kile sauti ambayo inasababisha ujiwekee limitation
Iondoke kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Wale walikuja kwa maisha yako na wakapita, wachana na wao wapite, maana Bwana anaandaa, kuna kitu Mungu anaandaa kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakwambia pokea kazi, hata kwa sababu hujapokea Sunday unakufa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuta mtu mwambie tambua madhabahu yako.
Tambua madhabahu yako.
Mwambie tambua madhabahu yako, tembelea madhabahu yako every Sunday, every Wednesday, every Friday.
Tambua madhabahu yako. Tembelea madhabahu yako. Every Sunday, every Wednesday, every Friday.
Kuwa kwa madhabahu yako, ongea na madhabahu, ongea na madhabahu.
Kuwa kwa madhabahu yako. Ongea na madhabahu. Ongea na madhabahu.
Inaleta ushindi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unanielewa lakini wale mnakuanga kazi unanielewa? Every Wednesday tunakuanga na ibada hapa jioni. Na mimi sikosangi, ninakuanga hapa. Na kama nitakosa maybe kuna kitu tunafanya ya crusade ama niko na vitu tofauti. But tunakuanga hapa. Tunaongea na nini? Na madhabahu. Tunaongea na huwa tunaongea sana. Huwa tunaitisha sana vitu zetu. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi tukikuja kesha hatukujagi mchezo.
Amen.
Tunachukuaga kama 3 hours tunaingia kuitisha vitu kwa anga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha nikwambie, kuna watu wabaya hawataki ukiendelea my sister.
Amen.
Hawataki hata kidogo. Unaona ni kama marafiki, lakini utakuja kujua kama ni marafiki zako wakati utaingia kwa shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi naomba neema hii itoshe katika maisha ya mtu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Inua mikono yako, sema neema ya Bwana itoshe kwa maisha yako.
Neema ya Bwana itoshe kwa maisha yako.
Sema neema ya Bwana itoshe kwa kazi zako, kwa jina la Yesu.
Neema ya Bwana itoshe kwa kazi zako. Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anakwambia usiogope, hata kama utapita katika moto, hiyo moto haitakuteketeza hata kidogo, haitakuteketeza. Hii inamaanisha ya kwamba wapendwa, kuna moto huwa tunatumiwa. Zunguza mtu mwambie kuna moto huwa tunatumiwa.
Kuna moto watu tunatumiwa.
Inua mikono hivi, sema fire. Sema fire. Auelewe, sema fire. Unajua namaanishaje? My sister, namaanisha kila dakika, kila masaa ukiongea usimalize dakika kama 10 bila kuachilia fire. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani ukilala sema kutoka saa hii kile sauti inaongea kinyume chako fire.
Kutoka.
Wewe umemaliza kile kitu. Ukiamka hata ukienda kwa barabara
Sema mimi ni fire.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama una fire leo nakuambukiza fire kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kuambukiza fire kwa jina la Yesu. Na hakuna moto itakayekuchoma kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Hakuna yoyote atakayeongea maneno ikuchome kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu wana maneno.
Wanaongeaga maneno inatoka kama miale ya moto.
Yes.
Na ukikuja hapa nikikwambia sema fire, ukae hivi. Sema fire, yani ume